Ya jumla ya mtihani huu wa kidato cha nne ya watahiniwa wa shule yanaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 1.29 kutoka asilimia 77.09 mwaka 2017 hadi asilimia 78.38 mwaka wa 2018. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu, idadi hiyo imeongezeka, ambapo mwaka wa 2016 ilikuwa ni asilimia 27.60 ya waliofanya mitihani, mwaka 2017 ilikuwa ni asilimia 30.15, na mwaka huu, mwaka wa 2018, kwa matokeo haya tunayotangaza, wamefikia asilimia 31.76. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2018 umeongezeka kwa asilimia 4.16 ikilinganishwa na mwaka 2016 na kwa asilimia 1.61 ikilinganishwa na mwaka 2017. Pamoja na kuwa ufaulu umeendelea kuimarika, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwenye masomo ya physics, basic mathematics, commerce na bookkeeping upo chini ya asilimia 50, kwa maana ya kwamba watahiniwa waliofaulu hawafiki nusu ya idadi ya waliofanya mitihani hiyo. Hivyo juhudi za makusudi zinahitajika kuendelea kufanyika ili kuinua kiwango cha ufaulu wa masomo yote, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya watahiniwa kwenye madaraja ya juu ya ufaulu. Baraza la Mitihani la Tanzania litaendelea kufanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa miongozo na uchambuzi. Vitabu hivi vya uchambuzi vinavyobainisha wapi ni maeneo yaliyokuwa magumu kwa lengo la kuwapatia walimu wetu wa shule ili waweze kuvitumia kuboresha ufundishaji shuleni. Katika mkutano wa leo pia, Baraza la Mitihani la Tanzania limefuta matokeo ya watahiniwa 252 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani, ambao kati yao 180 ni watahiniwa wa shule, 71 ni watahiniwa wa kujitegemea na mtahiniwa mmoja ni wa mtihani wa maarifa. Aidha, limefuta matokeo ya watahiniwa wawili waliobainika kuandika matusi katika skripti zao. Ndugu wanahabari, tukisema watahiniwa hawa waliofanya udanganyifu, udanganyifu huu tunaozungumza tofauti na ule niliowatangaza wale 57. Walio wengi watoto wanaingia na vitu visivyoruhusiwa kwenye chumba cha mtihani. Kwa mfano, wanaingia na notes. Huyu ni mtoto mmoja. Yaani anaingia si amekopi somo hilo tangu form 1 sijui mpaka form 4. Anaingia nalo. Ameingia kwenye kaptula kaficha. Unakuta mwingine naye, kwa mfano, natoa mifano tu, huyu naye somo moja anaingia nalo. Yaani huyu ukiangalia sasa hata ukiona swali si utajibuje? Yaani unaona yani ni tabu kweli kweli. Hii ni yani ndio wanaingia nayo haya vijana wetu. Sasa katika mazingira haya ni ngumu kidogo kwa sababu ndio maana hata unapoanza kusema unafanyaje watakukamata tu. Yaani ni ngumu kwa sababu ina maana huyu hana uwezo wa kujiamini na hajui anachokifanya. Kwa hiyo kwa vyovyote utakuwa watakukamata tu, msimamizi aliye makini atakukamata tu. Sasa hawa ndio tunasema tunawafutia matokeo yao. Lakini pia Baraza la Mitihani katika mkutano wake huu wa leo limezuia kutoa matokeo kwanza ya watahiniwa 37 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya baadhi ya masomo. Watahiniwa hao wamepewa fursa tena na baraza kurudia kufanya mitihani hiyo katika mtihani wa kidato cha nne mwaka huu 2019. Lakini pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 136 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mitihani yao yote. Watahiniwa hawa wamepewa pia fursa kurudia mitihani hiyo yote mwaka huu 2019. Baraza pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 381 wa shule ya sekondari St. Matthew watahiniwa 228 na St. Marks watahiniwa 153 waliotuhumiwa kufanya udanganyifu hadi hapo uchunguzi utakapokamilika. Baraza la Mitihani la Tanzania linatoa pongezi za dhati kwa wanafunzi wote waliofanya vizuri katika mitihani yao na kuwataka kuendeleza bidii katika kujifunza ili kuimarisha usomaji wao punde watakapokuwa wanaendelea kitaaluma katika ngazi zinazofuata. Aidha, baraza kwa dhati limezipongeza kamati za mitihani za mikoa, halmashauri, manispaa, majiji kwa kazi kubwa walioifanya katika usimamizi wa mitihani hii. Ndugu wanahabari, pamoja na kuwa ufanyikaji wa mitihani ulifanyika salama katika maeneo yote nchini Tanzania bara na Zanzibar, vipo vimatukio tukio vilivyotokea katika kituo kimoja cha shule ya sekondari Tumaini Lutheran Seminary iliyoko Malinyi, mkoa wa Morogoro, ambavyo ni vema tukavisema hadharani. Wakati mitihani imeanza kufanyika tarehe 5 Novemba mwaka jana, Baraza la Mitihani la Tanzania lilipokea taarifa kutoka kwa raia mwema akibainisha bayana kwamba siku hiyo ya tarehe 5 pale Tumaini Sekondari Malinyi udanganyifu wa mitihani unaendelea kufanyika. Maafisa wa Baraza la Mitihani la Tanzania wakishirikiana na kamati ya mitihani ya wilaya ya Malinyi na ile ya mkoa wa Morogoro walifika kwa haraka eneo la tukio na kufanya uchunguzi wa kina kile kilichokuwa kikiendelea pale siku iliyofuata. Baada ya uchunguzi wa kina katika eneo lile, yafuatayo yalibainika. Kwanza, uongozi wa shule kwa kushirikiana na walimu 6 wa shule ile, uongozi wa shule kwa maana ya mkuu wa shule na maafisa taaluma wawili wa shule ile, wakishirikiana na walimu wenyeji wa shule ile 6, wasimamizi wawili wa mitihani, wanafunzi watahiniwa wa kidato cha 4 na baadhi ya wanafunzi wa kidato cha pili na cha tatu, askari polisi aliyekuwa amepewa dhamana ya kulinda pale, walishirikiana kwa makusudi kuhujumu mitihani na kufanya udanganyifu. Uongozi wa shule uliwapa kazi maalum wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wa darasa la kidato cha pili na kidato cha tatu, baadhi yao walipewa kazi maalum ya kuhakikisha mitihani ikifunguliwa kwenye chumba cha mtihani, wachukue karatasi zile za maswali wazipeleke kwenye chumba maalum ambacho walimu walikuwa wamekaa. Walimu wale wafanye, wakokotoe, watoe majawabu. Wanafunzi wale wa kidato cha pili na kidato cha tatu, wale baadhi wasaidie na walimu kunukuu, kunakili yale majawabu ili wazalishe karatasi za kutosha, na karatasi zile wanafunzi wale wazichukue wazipeleke darasani kwa kusaidiwa na askari polisi mlinzi aliyekuwa pale. Wanafunzi wa kidato cha nne kwa kuongozwa na walimu walifanya kazi maalumu ya kubomoa miundombinu ya shule.
Kubomoa madirisha, nyavu za madirisha na matundu kwenye maeneo mengine ya ukuta, ili wakifumua ile mitihani ipite ile mitihani kule na wanafunzi wakiwa nje pale wa kidato cha pili na cha sita wachukue waipeleke, ikafanyike kwa utaratibu ule uliokuwa umepangwa na shule. Unaweza ukaona hizi ndio miundombinu za shule zilizokuwa zinabomolewa. Haya shule yani yamewekwa madirisha maalum, yamebomolewa. Madirisha yamewekwa matundu, yamebomolewa kwa makusudi. Tundu hili hapa limefumuliwa ukuta kwa makusudi ili wapenyeze kwamba hapo ndio mitihani itakuwa inapitia. Kamati ya mitihani pamoja na maafisa wa baraza wakati wanachunguza kipindi kile mtihani wa somo la chemistry ukiwa unaendelea, walibaini kuona nyuma ya lile darasa pale ambapo ndio matundu yalikuwa yanapitishia ile mitihani kutoa maswali na kupitisha yale majibu. Walibaini makaratasi hayo yanayosema ya majibu ya mitihani kutoka kwa walimu yalikuwa yameletwa pale tayari kwa kuingizwa na askari. Haya ni majibu yalikuwa ya mtihani wa chemistry, waliyakamata pale. Haya yote ni majibu. Jambo hili ni la kusikitisha. Wale wote waliohusika walikamatwa na kamati wakati wakahojiwa na wakakiri kwamba walikuwa wakifanya hivyo tangu mitihani ilipoanza, na wamekamilisha hayo pia kwenye masomo ya basic mathematics, geography, history, licha ya chemistry hiyo ambayo walikamata red handed. Kufuatia taarifa hiyo na kufuatilia kubainika kwa hayo, katika mkutano wake wa 128 uliofanyika leo tarehe 24 mwezi huu mwaka 2019, Baraza la Mitihani la Tanzania limepitia kwa kina taarifa ya udanganyifu uliofanyika na limeamua mambo yafuatayo. La kwanza, baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 57 wa shule ya sekondari Tumaini Lutheran Seminary. Pili, baraza limekifungia kituo hiki cha Tumaini Lutheran Seminary kuwa kituo cha mitihani mpaka pale baraza litakapojiridhisha kuwa sasa ni kituo salama kuendesha mitihani ya taifa. Na tatu, baraza limeelekeza bodi ya shule ya Tumaini iwachukulie hatua za kinidhamu na stahiki baadhi ya wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha pili walioshiriki kuwezesha udanganyifu kufanyika. Na nne, mamlaka husika ziwachukulie hatua za kinidhamu na za kisheria wale wote walimu waliohusika na kufanya udanganyifu pamoja na askari polisi kwa mujibu wa kanuni za utumishi na sheria za nchi yetu. Baraza la Mitihani la Tanzania limetoa pongezi za dhati kwa wananchi wote wa Tanzania wote kwa kazi kubwa sana wanaoifanya ya kutoa taarifa sahihi kwa Baraza la Mitihani na kamati zake zote popote pale wanapobaini mtu ama kikundi cha watu kutaka kuharibu na kuvuruga shughuli za mitihani ya taifa.